Swahili poem. I want to have English translation, but I want to tell you something before I sing this poem. I come from Tanzania. The backbone of the economy of my country is is agriculture. So we have had these poems to insist people to involve themselves in agriculture to earn their living. So we used to sing this poem when we were young. We were doing our primary education, and it has been the poem which has been an inspiration to most of people who went to school during that time. And every time we read it, we remember our past. The poem is talking about the father who is coming from a long journey with his body swollen and deadly sick. Then there comes his sons asking for the will, something that they can do to earn their living, to get wealth. So what the father said to them is, if you want to be rich, if you want to get something, go to the farm. You have a very big portion of land. You can go there and invest your energy. And finally, you're going to get wealth. So these sons remembered what their father said, and they had to go and work on the farm, and they finally became too rich.
Karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili. Watoto wake wakaja ili kumtaka hali, wakataka na kauli iwafae maishani. Akatamka mgonjwa, ninaumwa kweli kweli, hata kama nikichanjwa haitoki homa kali. Roho naona yachinjwa, kifo kimenikabili. Semeni niseme nini kiwafae maishani. Yakawatoka kinywani maneno yenye akili. Baba yetu wa thamani, sisi tunataka mali, urithi tunatamani, mali yetu ya halali. Sema iko wapi mali itufae maishani? Baba aliyekufani akajibu lile swali, ninakufa masikini, baba yenu sina hali. Neno moja lishikeni, kama mnataka mali, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali, baba yetu watufumba, hatujui fumbo hili. Akili zetu nyembamba hazijajua methali. Kama tunataka mali tutapataje shambani? Kwanza shirikianeni, na wapa hiyo kauli. Fanyeni kazi shambani, mwisho mtapata mali. Haya sasa buriani, kifo kimeniwasili. Kama mnataka mali, mtayapata shambani. Alipokwisha kutaja fumbo hili la akili, mauti nayo yakaja, roho ikaacha mwili. Na watoto kwa umoja wakakumbuka kauli, kama mnataka mali mtayapata shambani. Fumbo wakatafakari watoto wale wawili, wakakata na shauri. Baada ya siku mbili, wote wakawa tayari pori nene kukabili. Kama mnataka mali mtayapata shambani.
Wakazipanda shambani mbegu nyingi mbalimbali, tangu zile za mibuni hadi zitupazo wali. Na mvua ikaja chini, wakaona na dalili. Kama mnataka mali, mtayapata shambani. Shamba wakapalilia bila kupata ajali, mavuno yakawajia, wakafaidi ugali. Wote wakashangilia, wakakumbuka kauli, kama mnataka mali, mtayapata shambani. Wakanunua na ng'ombe, majike kwa mafahali, wakapata na vikombe, mashine na basikeli. Hawakuitaka pombe, sababu pombe si mali. Kama mnataka mali, mtayapata shambani. Wakaongeza mazao na nyumba za matofali, pale penye shamba lao wakaihubiri mali. Wakakiweka kibao, wakaandika kauli, kama mnataka mali, mtayapata shambani.